Hayana budi yawe yana uhusiano na maisha ya watu. Hayana budi uyapime yamefanya nini kwa watu. A, zile pesa hamkuzipata kwa kunyonya watu au kwa kuuza bangi. B, mnazitumiaje katika kuleta maendeleo ya watu? Kwa hiyo msingi wa kwanza tunaosema pale ni juu ya development has to be people centered. To be meaningful, development must be people centered. Kama sio people centered, it's not development ya kweli. Ni maneno tunaweza kusema. Sasa tukasema kama ni people centered, basi lazima haiwezi ikataja tu kwamba wanashiba sana, kushiba ni kitu kizuri, au wanavaa vizuri. Lazima tutaje mambo mengi tu. Tutaje elimu yao, tutaje afya yao, tutaje huko kuvaa kwao na usafiri wao, lakini tutaje culture yao vile vile, utamaduni wao, wanaishije katika utamaduni wao. Tutaje vile vile na mambo ya uhuru wao, democracy. Kama kuna maendeleo kweli, kuna kwamba watu wana uhuru, kwamba siku hizi tunabishana bishana sana juu ya mambo haya democracy, lakini tunachobishana sio democracy. Tunabishana mambo mengine, hatubishani juu ya democracy yenyewe. Tunabishana juu ya misimamo ya kijinga jinga, lakini juu ya uhuru wa watu hatuwezi kubishana. Watu hawawezi kusema kwamba wana maendeleo na katika nchi yao hawawezi kutembea kwa uhuru. Wanaogopa, wanahofu, wanadhani asubuhi yoyote wakisikia mlangoni kwa anafikiri kaja mtu kuwapeleka kwenda kuwafunga. Na sasa nchi ya namna hiyo hawezi kusema ina maendeleo, nchi haina uhuru wa watu. Kwa hiyo lazima iwe ni maisha ya uchumi kweli, maisha ya economics, lakini ni maisha yote kabisa ya mtu. Hapo ndipo mnapoweza kusema watu wanaendelea. Sasa hivyo ndivyo kwa kifupi tulivyokubaliana tutakavyoyapima maendeleo yetu katika miaka hii 30 iliyopita. Sasa tukaanza kipimo basi. Tulipoanza kipimo tukakuta kwamba katika vigezo vingi sana, kusema kweli, nchi hizi zimefanya vizuri sana. Vizuri sana, nyingi sana. Ukichukua per capita income yao hiyo tunaisema imepanda. Karibu nchi zote imepanda per capita income. In real terms, sio imepanda tu kwa shilingi tu hesabu. Hapana, in real terms per capita income imepanda. Tukakuta kwamba elimu imeongezeka sana katika nchi zote hizi. Nilikuwa natumia mara kwa mara natumia mfano wa Tanzania, lakini si Tanzania peke yake, kwamba hiyo nilitaja pale juzi jana, leo hii kwamba tuna Wajerumani na Waingereza watuachia maengineer wawili, lakini sasa tuna maengineer maelfu, walituachia illiterate, sasa ni literate. Nchi nyingine hazikufanya katika jambo kama hilo, hazikufanya vizuri sana kama Tanzania, lakini zote kabisa, zote kabisa kabisa zimeongeza elimu, zimeongeza elimu primary, zimeongeza elimu secondary, zimeongeza elimu ya university, zimeongeza elimu ya ufundi, zote kabisa, zote katika third world. Ni vigumu sana kukuta nchi ambayo haikufanya maendeleo namna. Ukichukua maisha ya watu, sisi hapa wakati wa Waingereza wanatoka, ilikuwa expectation of life hapa ni miaka 35. Sasa hivi ni nadhani ilikuwa miaka 47, sijui sasa, sijui ni mingi. Sasa 53. Sasa anasema profesa ni miaka 53. New York weusi wa New York, expectation of life yao ni miaka 46. Nataka mjue hivyo. Ndio definition ya maendeleo. Sasa sisi ni miaka 53. Sasa nasema miaka 53 ni kidogo sana kwa sababu sasa hivi Ulaya ni over 70. Lakini nchi nyingi kabisa zimeongeza. Cuba ni close to 70. Cuba ni close to 70. Na nyingi sana zimeongeza. Expectation ya life ya watu ni kubwa zaidi. Vifo vya watoto ni vimepungua sana sana katika third world. Basi vipimo vingi vya namna hiyo ukichukua utakuta maendeleo ni makubwa sana. Infrastructure, kuongeza matumizi ya electricity, kuongeza matumizi ya maji bora, kuongeza mabarabara mazuri, transport ni nzuri zaidi, kuongeza utaratibu wa communication. Karibu nchi zote hizi zimefanya hatua kubwa sana, karibu zote. Na hasa nchi kubwa kubwa hizi za Asia zimefanya mambo ya ajabu sana. Kachina kale, Kachina eti nakaita Kachina, China lile, Uchina inalima 7%. Inalima 7% ya ardhi inayolimwa duniani. 7%. Lakini wanalisha 20% ya population ya duniani. Bila kuhangaika kutafuta chakula mahala.
Watu wa namna hiyo huwezi kusema hawajui kulima eti kwa sababu hawana mashamba makubwa tu. Eti kwa sababu hawana mashamba makubwa huwezi kusema Wachina hawajui kulima. Wanalima 7% ya total area inayolimwa duniani, wana feed 20% ya population ya dunia. Alafu katika mambo mengine, hata maendeleo ya juu ya maendeleo mengine aina ya juu juu ya juu kabisa katika science and technology, kuna nchi nyingine zimepiga hatua kubwa sana. Kwa hiyo ikawa ndiyo hukumu yetu katika hilo. Lakini tulikuwa na mambo fulani fulani ambayo tulidhani hatukufanya vizuri sana na tunayasema humo. Moja ni katika kuchagua namna ya maendeleo. Mliposema tuanze jamani nchi, tuzijenge nchi zetu. Wengi tuliona Ulaya kwa sababu Ulaya inapendeza. Tuliona Ulaya, North America, ile North tunaita North, hii tunaita South. Tuitazama North, tukakuta North ina meremeta, ina glitter. Lakini wanasema kila king'aacho usidhani dhahabu, lakini sisi tulidhani yote ni dhahabu. Tuliona ule mng'ao wa Marekani na Ulaya linapendeza, kaskazini inapendeza sana. Kwa hiyo tukaona wao wana majibu ya maana ya maendeleo, na tufanye kama walivyofanya. Tulifanya hivyo, hatukufikiri sana, hatukujitahidi kufikiri sana na kusema sasa jamani, hivi ndivyo Ulaya walivyofanya, sisi tufanyeje? Hilo hatukulipa umuhimu sana. Tulisema Ulaya imefanya hivi na sisi tufanye hivyo, na sisi tufanye. Na matatizo yetu mengi yametokana na uamuzi huo wa kudhani inawezekana wote tuige Ulaya. Sasa inadhaniwa na wengi kwamba it is impossible, it simply cannot be done. Can't be done. Kwanza dunia yenyewe haiwezi kubeba maendeleo ya unyang'anyi yale, hamwezi. Dunia yenyewe hii planet haiwezi kubeba maendeleo namna. Sasa hilo kasoro moja kwamba hatukufikiria sana model kwamba Watanzania mkae mseme jamani tunataka hasa maisha ya namna gani. Tulisema si wazungu wanayo, wanakunywa Coca-Cola na sisi tunywe. Basi tumekuwa ni watu wa kuiga, si wa kuunda taratibu zetu wenyewe za maendeleo. Hata pamoja na kuiga na kuona mazuri ya kuchukua katika kaskazini, tulichukua tu kama dodoki, na hii kumeza tu kama dodoki imetuletea matatizo. Hilo tunalieleza, tunakosa hilo tunalisema humo. La pili ambalo nitalisema na kuliachia hilo, katika mambo ya kuheshimu haki za binadamu, pamoja na kwamba nchi zetu hizi ni nchi ambazo zimepigania uhuru kwa kutaka kuleta haki za binadamu, lakini kwa kweli katika jambo la demokrasia hatuwezi kujivuna sana. Nchi za kusini tumepuuza sana haki za binadamu. Ndio. Ni madikteta wengi sasa hivi ni wa kwetu. Ndio. Madikteta wengi wa duniani sasa hivi ni wa kwetu. Wamo katika Afrika, Asia, Latin America. Na sasa kusema kweli wanaanza kubakia Afrika zaidi. Kupuuza puuza tu maisha ya watu hivi, kuonea onea watu tu, kutojali jali watu hivi sana. Hao tabia za namna hiyo ziko zaidi kwetu sisi katika kusini kuliko kaskazini. Hilo jambo tumelikosoa humu, hilo jambo. Kwa hiyo tunaeleza jambo la democracy kwamba lazima hicho. Mtakaposoma mle mtakuta kwamba tuna iko democracy naeleza inayoheshimu watu, inayotaka watu wa participate, watu wawe huru katika nchi zao. Mtu aweze kutembea katika nchi yake anajisikia ni huru kabisa. Hiyo ndio tunaisema. Tunasema zile aina za organization zile za kuwa na vyama vingi au nini nini, hiyo shauri nyingine. Hiyo tunasema hiyo ni shauri nyingine. Ndio. Tusibishane juu jambo la kijinga jinga hilo, hilo ni jambo jingine. Lakini la maana ni uhuru wa watu katika nchi yao. Watu wanajiona katika nchi yao ni huru. Kama chama kimoja kinawatosheleza vema, kama viwili vinawatosheleza vema. Sasa hivi Zaia nitakuja kuambieni baadaye, Zaia wana 104. Sasa sijui kama vinatosha hivyo, sijui. Sasa hiyo basi ndivyo tulivyoitazama hivi kwamba Baada ya kueleza nini maana ya maendeleo, alafu tumetazama tulivyojaribu kufanya katika kipindi cha miaka 30 iliyopita, tukaona maeneo ambayo tumefanya vizuri, tukaona maeneo ambayo hatukufanya vizuri, halafu tukaanza kusema sasa tufanyeje? Sasa tufanyeje? Sasa la kwanza kabisa tulisema hivi katika jambo la national policies, katika level ya nation hapa, katika level ya kila nchi mahali pake, national policies. Tukasema madhali development lazima iwe people centered, ihusu watu, ihusu watu. Na wa develop in freedom. Sio wa develop kama watumwa watumwa hivi, kama unavyo develop mbuzi, kondoo au nini. Wa develop watu in freedom. Wanaleta maendeleo yao katika hali ya uhuru na kuzidisha uhuru wao. Tukasema lazima kila taifa la kusini liwe na mkakati wa national self-reliance. National self-reliance. Kwa maana ya kwamba ili kweli muweze kuendelea in freedom, lazima utumie kile kilicho chako. Ndicho unachoweza kutumia kwa jeuri. Humpigie magoti mtu, ingawa najua kwa sababu ya wakubwa ni wakubwa, kwa hiyo hata tukitaka kutumia mafuta yetu tunawapigia magoti. Hivi mlipuko ule wa Gulf ulikuwa ni wa mafuta ya Waarabu. Kwa hiyo hata mali yetu kuitumia vile vile siku hizi lazima tuombe ruksa. Lakini tunasema kwa jumla tumia mali yako ya nyumbani. Every nation should use its own resources to the maximum. To the maximum. Sasa resources zetu ni nini? Resources zetu tutazijua. Kama tuna gesi yetu, use it to the maximum. Kama tuna kadhahabu ketu, use it to the maximum. Kama tuna ardhi yetu, use it to the maximum. Kama kuna watu tumetrain, use them to the maximum. Kabla ya kwenda nje huko kwenda kutafuta wataalamu wengine, watumie hawa wakina Malima hawa. Kwa nini kwenda nje kwanza? Tumia hawa. Use your own people to the maximum and train them. Train them and use them to the maximum. Tumia watu, watu wapo. Kila nchi ina watu. Kila nchi ina watu. Kuna maendeleo yanaletwa na mshikamano. Ndio.
Je, wampenda ndugu yako? Rafiki yako je? Wazazi wako na wanao? Mumeo au mkeo je? Waonyeshe kwa vitendo. Tangaza hisia zako juu yao katika matukio mbalimbali.